Mtazamaji, mara nyingi suala la kuwekeza katika michezo nchini,huegemea na kuangazia wazo la kujenga viwanja vya hali ya juu, huku pakubwa likikosa kuangazia umuhimu wa kuwekeza katika michezo kwenye ngazi za chini ili kukuza na kuinua vipaji vya vijana. Washikadau wa michezo katika kaunti ya Taita Taveta wameweka wazi kuwa mfumo huu wa mawazo ndio umechangia pakubwa kulemazwa kwa talanta za vijana wengi eneo hilo kutokana na kutokuwepo kwa miundo misingi bora ya kuwekeza kwa michezo mashinani. Mweka hazina katika timu ya Mwatate United Patricia Mwashigadi ambaye hucheza kwenye ligi ya NSL akitoa kongole kwa ujenzi wa uwanja wa Dawson Mwanyumba na serikali ya kaunti ambayo imeleta ari katika masuala ya spoti kaunti hiyo, anadai pia imeathiri baadhi ya wanamichezo kwani timu nyingi za mashinani haziruhusiwi kutumia uwanja huo ambao umezidi kuzuia hali ya tumbo joto miongoni mwa washikadau.
Kuweza kutuandalia uwanja ambao umeweza kufikia hadhi ya kuchezwa na kile kiwango cha Premier League. And so far since uwanja utengenezwe tumekuwa tukiona mechi kama Sofapaka wamekuwa wakitumia huu uwanja wa Dawson Mwanyumba Stadium kama uwanja wao wa nyumbani.
Taveta ina wachezaji Sofapaka, ina wachezaji City Stars, ina wachezaji Bandari, lakini hatuna hata uwanja mmoja. Nafikiri tungekuwa na facility kama hii Taveta, tungekuwa tuko na wachezaji wengi sana, kwa sababu wengi vipaji vyao vinaisha kwa sababu ya kupata injuries zenye zinaweza kuepukika tukiwa na pitch nzuri.
Uwanja huu toka ukue uplifted, timu za mtaani hazipewi nafasi. So hiyo inaashiria nini? Si tunauliza devolution maana yake ni nini? Wananchi wa sehemu hii wa benefit, na tungeliomba watu wa Wundanyi wapewe hii uwanja pia wawe wakitumia. Kama ni suala la maintenance, basi timu waambie watoe maintenance fee.